Mahali nikasikia kuna mtu anazungumza. Hata sasa hivi mikutano ambayo Chadema wanafanya kwenye jimbo hili, wanafanya kazi ya uchochezi, lakini wanapotosha watu na wanawadanganya watu. Na naomba mniazime masikio. Kwenye kata yenu hii nimewaambieni wakati tunakuja, walikuwa wanazuia watu wasichangie. Sasa jiulize, kama mngewasikiliza Chadema kwamba msichangie miradi yenu kuleta huduma, eti serikali italeta fedha zote, hiyo zahanati isingekuwepo, hiyo sekondari isingekuwepo, Keomamba isingekuwepo, Nkerege isingekuwepo. Uongo kweli? Lakini baada ya kushiriki ujenzi, leo serikali imebeba sekondari zenu zote, imesajili, inaleta na walimu na mnapata mgao wa kitaifa. Yote anataka kugombea cheo chochote, iwe ujumbe wa serikali ya kijiji, iwe mwenyekiti wa kitongoji, iwe ni mwenyekiti wa kijiji, iwe anaomba udiwani, iwe anaomba ubunge, alafu tukagundua kama ni mwanaume ana tabia za kishoga shoga, kama ni mwanamke ana tabia mbaya mbaya, yeye mwanamke anataka kuoa wanawake wenzake, huyu sisi hatufanyi nini? Hatumtaki. Hatufanyi nini? Na hatumpi kura. Muhimu sana hilo. Kuna mambo ya kijinga mengi sana yanaendelea hapa duniani siku hizi, na watu ambao wanafanya kazi hiyo ni watu wenye pesa nyingi, wanataka kuharibu kizazi. Maana ukioa mwanaume huwezi kuzaa, mwanamke ukioa mwanamke huwezi kuzaa. Uongo kweli? Maana yake sisi hii jamii unaipoteza. Huyu mtu angeweza kuolewa mwanamke akazaa kijana akiwa labda mbunge kama mimi, akazaa mwanamke akawa kama Mama Samia. Mdogo wangu tunajuana na anajua kaka mtu nipo gado hapa Tarime vijijini. Kwa yeye ndio maana anaenda kwenye mikutano anasema eti Waitara hawezi kushinda kura za maoni. Kura hazijafika na yeye sio mwana CCM na mimi nazungumza na wana CCM, lakini ninachotaka yeye agumiri umvaso kwegule. Basi hawa wana CCM wanasema eti hawatanipa kura hazitoshi. Yeye sio mwana CCM. Wananchi wanajua kazi tuliyofanya na wana CCM wanajua kazi tuliyofanya. Yeye mwakani tufanye mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yeye amekwisha jitangaza hakuna demokrasia, ni sakosi, chama cha familia. Mimi ninachotaka 2025 akae pale, nikae hapa, tulengane mawe. Kura zihesabiwa mchana, na mimi nitamfanyia siasa ya kiuni kweli kweli. Tutakuwa tunafanya mdahalo. Kwa mfano nikija hapa Kyole namwambia Chadema weka mkutano pale, cha CCM tuweke mkutano kwanza. Tunaangalia wananchi ambao wanaenda Chadema, alafu anakuja CCM, alafu anapewa mic, anapuyanga bla bla nyingi, awaambie wananchi wa Tarime vijijini kwamba anapendeza. Alafu mimi niwaambie kwamba mimi sipendezi, mimi sio mwanamke, mimi sio mrembo, mimi napendezesha wananchi kupitia miradi ya maendeleo. Alafu nahitaji miradi ya maendeleo. Anapewa mic, anaambia yeye ana gari jipya. Huu ni ushamba tu. Gari kitu gani bana? Ni mambo yanapita. Sasa ukimtambia wananchi kwamba una gari na kati hana gari, si watu wengi hapa wamekuja kwa miguu. Sasa nianza kukuambia eti nimekuja na Prado, utanielewa? Si utaona kutukana? Kwa hiyo mimi sitawaambia eti nataka gari nzuri, huu ni ushamba tu. Unajua mimi nimekuwa mbunge mpaka wa mjini, si unajua eh? Nimekuwa Dar es Salaam pale nimekaa, nimekuwa mbunge, nimekuwa chuo kikuu, nimekuwa rais wa chuo. Kwa hiyo Watanzania wengi nimeongoza kupitia vyuo vikuu. Sasa wewe kama ni mshamba tu hapa, huwezi kuambia wananchi tu una gari nzuri. So what? Mimi nitakuja hapa nitawaambia tunataka tupate gari ya kubeba wagonjwa. Nitawaambia nataka tulime barabara. Nitawaambia wananchi wapate maji safi na salama. Alafu yeye atuambie miaka 5 alifanya nini, atupe mkeka wa miradi. Na mimi niwape mkeka wa miradi miaka 5. Na mimi na hakika kazi ambayo tumefanyika kabla ya miaka 5 kuisha hajafika hata robo. Nimetembea Inchugu yote, nimetembea Inano yote, nimetembea Inchage yote, nimetembea Ingo yote, hana viwango vya kwangu bado sana. Na mimi nimewafundisha watu wa Tarime vijijini, tusipigwe bla bla, watu tusipigwe saundi, wasema watoto mjini tunataka kazi.